Wapi? Gomba, Oyula Maero.
Kulingana na viongozi wa chama hicho katika tawi la Butula akiongozwa na mwenyekiti Charles Ogola pamoja na katibu Hezron Odongo, lengo lao ni kuongeza udhabiti na kujiandaa kukabiliana na vyama pinzani kwenye uchaguzi mkuu ujao. Aidha, viongozi hao wamesema kuwa wamelenga kuhakikisha kwa 90% ya wenyeji wa Butula wanajiunga na chama hicho, mbali na kusaidia waaniaji katika nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Tunaomba tu every ward, watu wale ambao wako kwa party zingine warudi kwa ODM. Hii ODM ukiwa ndani ni umbrella ambayo itakupatia nguvu kisiasa. Hatujawahi uona mtu yeyote kama amesimama kwa ODM, hata kama hajapata nomination, jina lake bado linabaki kwa system. Wakati watu wanaingia wengi wa kuwa candidate, ndio wakati mobilization na watu kujiandikisha watakuwa wengi.
Members wa ODM, tuna renew our membership, na hii ndio karatasi. Membership card ni 100 shillings only. Usipatie mtu pesa, unajaza hii form, mimi naweka recommendation na stamp.
Kwa sasa wanasema kuwa wamejiandaa kufanya uhamasisho kote katika eneo bunge la Butula pamoja na kaunti ya Busia kwa jumla kama mojawapo njia za kunoa makali.
Target yetu ni watu wote kuwa kwa party. Sasa kitu cha kwanza chenye tunastahili kufanya ni mobilization. Kwa hivyo watu wote wenye wako hapa, tunaomba tusilete ile siasa ndogo ndogo. Kama wewe uko kwa system na tunaona mwingine anarudi kwa system, tumkumbatie, tushike wote pamoja, tusonge mbele ili party iwe na nguvu. Na hata mobilization, wakati tutakuwa na nomination exercise, utapata ya kwamba party itakuwa imebeba mahali pengi sana. Kwa hivyo ningeomba kama kuna yule mwenye ako kwa chama kingine pia naye watu wake wamtongoza kuja hapa. Hii ni party inapatia mtu jina.
Butula mimi nataka karibu tunaweza fagia yote. Nataka yote wawe members wa ODM.
Wakati huo huo, uongozi wa chama hicho katika eneo bunge la Butula umempokea rasmi aliyekuwa mwakilishi wa wodi ya Marachi Magharibi Patrick Gomba Sewe, ambaye alikiasi chama hicho wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Gomba, ambaye alikuwa ameandamana na wafuasi wake, ameahidi kusalia imara na kuuza sera za chama hicho bila uoga.
Leo ameandika application kwa party ya ODM. Amerudi na akakuwa member. Kama party amekubali, mimi ninaweza kupinga yeye? Sasa leo ni member ya ODM.
Kama sio chama cha ODM, mimi Gomba singekuwa penye niko hapa leo. Kweli ama uongo, wananchi? Jambo ya pili, kama niko darasa la sita, mimi nilianza kufuata siasa za Kenya, na ndio ndiposa nilianza kufuata siasa za Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wakati alianza kushikwa na kuwekewa vitu ambavyo vistahili, na kuanzia hapo nimekuwa nikifuata siasa za Raila mpaka wakati nilisimama kura mimi mwenyewe na nikaweza kuwa kansela. So ODM sijarudi tu kwa ODM kama nimerudi kwa ODM. Penye nilikuwa huko ni mwili yangu ndio ilikuwanga huko, lakini roho yangu yenyewe na damu yangu iko hapa.
Aidha, diwani huyo wa zamani ameweka wazi kuwa atamuunga mkono mbunge wa Butula Joseph Oyula ifikapo mwaka 2022.
Mimi lazima sasa nikuwe loyal kwa mbunge wetu wa Butula ambao ni Mheshimiwa Joseph Maero Oyula. Manake yeye ndio patron wa constituency. Na nataka kumwambia kwamba mimi nitafanya na yeye kazi mpaka mwaka wa 2022, na kama atapita nomination za chama cha ODM, mimi sitang'atuka. Nitamsupport pale ili aweze kutetea kiti chake na wale wengine ambao watakuwa wamekuja.
Ni gari la ODM katika wodi ya Marachi Magharibi, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, sasa linaendeleza kuonyesha makali yake kuhakikisha kwamba chama hiki kinakuwa thabiti kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia. Kutoka Busia tuelekee Kakamega ambapo mzozo